Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri baadaye. Nitakupeleka katika kaunti ya Uasin Gishu kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanafanyika kule katika ujenzi wa barabara na upanuzi wa miundo msingi katika kaunti hiyo. Lakini kwanza, huku kukiwa na hofu kuwa chama cha ODM kinaelekea kugawanyika kutokana na tofauti za kisiasa ndani ya uongozi wake, maswali mazito yanaibuka kuhusu mustakabali wa ushawishi wa familia ya Odinga katika siasa za kitaifa. Tayari dalili zinaonyesha mpasuko unaochipuka ndani ya familia ya Odinga kuhusu iwapo chama hicho kinapaswa kumuunga mkono Rais William Ruto kwa muhula wa pili, kujiunga na muungano wa upinzani au kusimamisha mgombea wao wa urais. Je, huu unaweza kuwa mwanzo wa mwisho wa Odingaism katika siasa za kitaifa za Kenya? Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu amezamia suala hilo kwa kina na anaripoti.
Kwa zaidi ya miongo miwili, chama cha ODM kimekuwa chombo kikuu cha kisiasa ambacho familia ya Odinga imekitumia kuingia, kujijenga na kujadiliana nafasi za ushawishi ndani ya serikali na hata upinzani. Kupitia uongozi wa hayati Raila Odinga, familia ya Odinga iliweza kuhamasisha wapiga kura na kuathiri mijadala ya kitaifa, huku chama cha ODM kikiendelea kuwa chombo kikuu cha kisiasa katika jamii ya Odinga. Hata hivyo, huku ushawishi wa ODM ukionekana kudhoofika kutokana na migawanyiko ya ndani ya uongozi wa chama hicho, misingi hiyo ya muda mrefu sasa inaonekana kutishia nafasi ya familia ya Odinga katika ramani ya siasa za Kenya.
When a huge tree, such as a Mugumo tree, is felled by way of attrition, in this case for Raila Odinga, natural attrition, then there are repercussions, so the natural consequences that follow. The nests of birds that had their abode upon the tree will suffer the consequence negatively. We will have those who always sat beneath the shade of the tree suffer the very consequence of the absence of the shade. And even the very sentimental value and the physical presence of that tree, having been removed, will have an effect to those who are used to it there.
Kwa miaka mingi, nguvu za kisiasa za familia ya Odinga zimehakikisha kuwa jamaa zao na washirika wa karibu wanapata nafasi za kuchaguliwa au kuteuliwa serikalini.
Raila Amolo Odinga.
Dada ya Raila Odinga, Ruth Odinga, amehudumu serikalini tangu mwaka 2013. Safari yake ya kisiasa ilianza kama naibu gavana wa kaunti ya Kisumu, baadaye akahudumu kama mshauri wa gavana Anyang' Nyong'o kabla ya kuchaguliwa kama mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kisumu mwaka 2022. Winnie Odinga, mtoto wa mwisho wa Raila Odinga, ni mbunge katika bunge la Afrika Mashariki EALA, huku Jaoko Oburu, mtoto wa kwanza wa seneta Oburu Odinga, akiteuliwa kuwa mshauri maalum wa Rais William Ruto. Vilevile, dada mwingine wa Raila Odinga, Daktari Walokwa Akinyi Odinga, ni balozi na naibu mkuu wa ujumbe wa Kenya katika ubalozi mdogo wa Kenya mjini Los Angeles, Marekani. Na sasa swali linalozidi kuibuka ni hili: je, Oburu Odinga anaweza kujaza pengo la kuvaa viatu vya Raila Odinga na kuiwakilisha familia hiyo katika meza ya kitaifa ya kisiasa?
There is the jostling for political influence and political significance. Yet, none of those jostling for political significance and the control of ODM has got the absolute power and control over that party and the politics driven by that party compared to how Raila Odinga wielded the same power. And so it is difficult to find a new Raila Odinga in any of the officials within ODM today.
Wanachama wa muungano wa upinzani bado wanaamini kuwa familia ya Odinga ipo imara upande wa upinzani. Hata hivyo, ishara zinaonyesha wazi kuwa familia hiyo imegawanyika kuhusu iwapo imuunge mkono Rais William Ruto kwa muhula wa pili au la.
Kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk.
Odingaism will not die. Let me tell you what will happen. The Odinga family is very sharp.
Is very sharp politically. They will not agree to be swallowed. They will not agree to sink with this administration, the Ruto administration. The party leader right now, Dr. Oburu Odinga, and all these people in government, they are managing the president. They are managing him, saying, wait, we are going to get into a coalition in August. And the days are moving. So they are steeply managing the president. I can tell you today, Odingas are not naive. They are going to protect ODM, then move it to the united opposition and go together. We are going to go to the next elections the way we did with Kibaki. It's going to be every part of this country.
Hayati Raila Odinga alitawala chama cha ODM tangu kuanzishwa kwake takriban miaka 20 iliyopita, hali iliyodhibiti kwa kiasi kikubwa mijadala kuhusu mabadiliko ya kizazi katika uongozi wa chama hicho. Kwa sasa matumaini ya wanachama na watoa maoni kinzani ndani ya ODM yanamwelekea mjane wa Raila Odinga, Mama Ida Odinga, ambaye anaonekana kumuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, wakiamini kuwa huenda akaingilia kati na kuchukua udhibiti kamili wa chama hicho cha ODM. Chris Thairu, KTN, Nairobi.